Yes, alright. RC kutokea Dar es Salaam Chalamila amekuwa akitrendi kweli kweli, na leo hii amezungumza kuhusiana na ishu ya madada poa. Anasema hatukamati dada poa, tunawakamata wanaume. Kwa hiyo ripoti zilizopo sasa hivi kutokea Dar es Salaam kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila anasema ili kumaliza madanguro wataanza kuwakamata wanaume majomba au wajomba ambao wanawanunua dada poa badala ya kuwakamata wanawake ambao wanafanya biashara hiyo. Ripoti kutokea kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila anasema sasa hivi zoezi litaanza la kuwakamata wanaume ambao wanawanunua wanadada wadada poa katika madanguro mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam. Nikimnukuu anasema ya kwamba kule tulikokuwa tunabomoa madanguro tuliwakuta dada poa, hakuna dada poa hata mmoja tuliyemkamata. Kwa mantiki hiyo hakuna tuliyemtuma kukamata hao dada poa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wanaokamatwa ni wanaume sasa ambao wanafanya kununua dada poa. Hivi inawezekana kweli ya kwamba bidhaa umeiacha alafu umemkamata mnunuaji wakati bidhaa bado ipo? Sitanunuliwa tu.
Hakuna tuliyemtuma akakamate hao dada poa. Tena mimi nikaenda mbali zaidi nikasema ni afadhali tukaanza kukamata wanaume na kuwapiga picha ili tuwache akina dada waendelee na kazi zao. Kwa nini? Kwenye mfumo wa kibiashara huwezi kudili na demand na supply zote kwa pamoja. Unaweza either ukadili na demand au ukadili na supply. Kama kuna dada poa wako 100, ukiwakamata 50 ukaenda kuwaweka ndani kwa kuwasweka, maana yake kama kuna wanaume 400 waliokuwa wanatafuta dada poa 100, utakuwa tayari umekwisha wapandisha thamani dada poa 50. Kama walikuwa wanakubali kwa shilingi 5,000, watagoma kwa kuwa wako wachache, watataka 30,000. Kwa hiyo by logic ni bora ukakamata wanaume kwanza wanaokwenda pale, akina dada watakaa pale, wataliwa na mbu, watapigwa na mvua. Wanaume wanaokwenda watakuwa wawili kwa siku, kwa wiki moja watakosa wateja, wataamua kuacha kazi.